Leo tutajifunza somo zuri sana. Tutajifunza somo zuri sana. Kwa chukua kalamu yako na karatasi tuweze kujifunza somo hili. Kama uko njia panda, umeshindwa kutambua ni Mungu anasema na wewe au ni sauti yako, leo tutajifunza somo linaitwa kutambua sauti ya Mungu. Kwa andika, kama unaandika, andika kutambua sauti ya Mungu. Andika somo lako linaitwa kutambua sauti ya Mungu. Kwa kama unaandika, andika kutambua sauti ya Mungu. Hii ni somo ambalo tunajifunza leo. Kwa kuna maswali mengi sana ambayo tunayapokea, watu wanauliza, je, niko njia panda lakini nashindwa kuelewa ni Mungu anasema na mimi au ni sauti yangu mwenyewe au ni nani anasema na mimi? Na hutaki kukosea katika maamuzi yako. Una mchumba lakini hujui kwamba ni Mungu ni mtu sahihi kwako au la. Unafanya biashara lakini hujui ni sahihi kwako au la. Unafanya kitu ambacho hujui ni sahihi kwako au la. Na hujui kama ni Mungu amekwambia ufanye. Sometimes unasikia sauti, hujui kwamba ni Mungu anakwambia au la. Kwa leo tutaenda kuangalia kwamba je, kuweza kutambua sauti ya Mungu, utawezaje kutambua sauti ya Mungu? Kusikia sauti ya Mungu ni jambo jingine. Kuna vitu viwili hapa. Kuna kitu kinaitwa kusikia sauti ya Mungu na kutambua sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu na kutambua sauti ya Mungu ni vitu viwili tofauti. How to recognize God's voice and how to listen to God's voice. Vitu viwili tofauti. Lakini sisi leo tunajifunza tu how to recognize God's voice. Jinsi ya kutambua sauti ya Mungu, which is very important. Kusikia is very simple, ni very easy kusikia. Tutajifunza kipindi kingine Mungu akitupa nafasi, lakini tuangalie kutambua, kwa sababu ni sauti nyingi ambazo zinasema na sisi, lakini hatuwezi kujua kwamba huyu ni Mungu au la. Wengi tunapata shida hapo kwamba kufahamu kwamba ni Mungu anasema na sisi au la. Lakini leo tutaangalia, kwa sababu kuna sauti nyingi sana ambazo zinasema na sisi, lakini ni ngumu kutambua ni ipi sauti ya Mungu, kwa sababu na shetani na yeye pia anajifanya kama Mungu na anakuja na sauti akisema na sisi kama Mungu. Kwa ni jambo ambalo linahitaji tujifunze ili kuweza kusikia sauti ya Mungu kwa uhalisia, kwa urahisi zaidi na kutambua sauti yake, kwa sababu unaweza sauti shetani au anachofanya anakopi kitu cha Mungu, kwa sababu shetani anafanya, anaweza akafanya akachukua mstari kwenye Bible and then akatumia kwa kudeceive, kwa kudanganya, and then ukafauti ukafikiri kwamba ni Mungu. Tutaangalia mifano mingi, tutaona mbeleni. Somo tutaenda tutajifunza kidogo kidogo, usiondoke hapo. Kaa hapo tujifunze kidogo kwa undani zaidi, twende taratibu kwa undani zaidi, tutachambua mifano mingi, tutaangalia jinsi shetani anavyoweza kutumia sauti ya Mungu kusema na wewe na akakudanganya, akakudeceive, kwa sababu na watumishi wengi wa Mungu ambao walioingia kwenye mtego kama huo wa shetani. Mungu akasema, shetani akasema kama Mungu na akadanganyika. Mfano, siku moja Daudi, shetani akaenda kusema na Daudi kwa mfano wa Mungu, akasema, Daudi, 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 mtumishi wa Mungu, nenda kawahesabu wana wa Israeli. Akatoka hapo akaenda kufanya hicho kitu kwa haraka, akawaita wakuu wake wa jeshi na nini na kadhalika. Bwana amesema na mimi hivi, twende tukafanye. Ukamwambia mzee, tulia, tulia mzee, mbona una haraka? Je, ni Mungu amekwambia kweli? Anasema yes, ni Mungu ameniambia. Wakamzuia, lakini basi wakaenda kwa hasira. Walipofika huko, baadaye Mungu anasema hapana, mimi sikusema na ufanye hivyo, kwa ni kosa. Daudi alidanganyika. Kwa nini hakuweza kutambua, je, ni Mungu anasema na mimi au la? Kwa tunajifunza hiki kitu ili tuweze kutambua, je, ni Mungu. Lakini tunaweza tukaangalia mfano mzuri, ni kwamba kama mama umezaa mtoto and then mtoto mdogo ana miezi kadhaa, ana miezi miwili, mitatu, minne, mitano, sita na kuendelea, mwaka mmoja, miwili. Mtoto anapokuwa anakuwa anajifunza kitu kimoja, anajifunza kusikia sauti ya mama yake. And then mtoto anajifunza kutambua sauti ya mama yake. Kwa mtoto atajua ni mama anaongea. Kwa nini? Anamtambua mama yake. Mtoto anamtambua baba yake, mtoto anamtambua mama. Mama atakapoongea, mtoto anajua mama ameongea. Na mzazi vile vile, unapokuwa na mtoto, unapokuwa unakaa naye, unajifunza kusikia sauti yake, unajifunza kutambua sauti ya mtoto wako. Kwa hata watoto 10 wakiwekwa hapo, wote 10 wakalia kwa pamoja, utajua mtoto wangu fulani analia. Hata watoto 20 wakilia, Sauti ya mtoto wako utaitambua. Kwa nini? Umejifunza kuitambua sauti ya mtoto wako. Kwa kila mama anajifunza kutambua sauti ya mtoto wake. Mfano, katika watoto wao 10, wote 10 wamelia. Lakini we mama utatambua tu sauti ya mtoto wako tu, lakini utatambua sauti ya watoto wengine. Kwa nini? Kwa sababu umejifunza kutambua sauti ya mtoto wako, lakini hujajifunza kutambua sauti ya wale watoto wengine. Ndio maana sauti zao zimekuchanganya, hujaweza kuzitambua. Kwa nini? Hujajifunza. Kwa maana yake, ili uweze kujua sauti, kuitambua sauti ya mtoto wako, ni lazima uchukue muda ujifunze kuitambua sauti ya mtoto wako. Na mtoto wako lazima achukue muda kujifunza sauti yako wewe kama mama, wewe kama mzazi. Okay. Kwa hiyo tuendelee. Ni asili ya Mungu kusema. Tangu awali Mungu asili yake ni kusema. Yaani Mungu asili yake tangu awali ni kusema. Yeye akikaa kwenye kiti cha enzi, yeye anajisikia tu kusema. Anajisikia tu kusema, ndivyo alivyo. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 utasoma. Inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Cheki asili ya Mungu hapa. Kabla hajamuumba Adamu, Mungu akasema. Kwani ni nature ya Mungu kuongea. Kwa ni asili ya Mungu yeye kuongea. Okay. Ukiangalia mfano mwingine kwenye bustani ya Eden, Mungu amemuumba Adam na Eva mke wake. Lakini Mungu hakuwa anafurahia kukaa mbinguni bila kuongea na watoto wake. Ilikuwa ikifika jioni, wakati wa jua kupunga, Mungu anaenda kwenye bustani kuongea na watoto wake. Kwa nini? Ni asili ya Mungu kusema. Kwa hiyo ni furaha ya Mungu kusema na watoto wake. Ni furaha ya Mungu kupata quality time na watoto wake, kukaa na watoto wake, kuongea nao, kuwasikiliza wanataka nini, na wao wasikie sauti yake. Ilikuwa ni furaha ya Mungu. Na kuongea kwa Mungu ni part ya uhusiano. Kwa katika mahusiano mazuri kuongea ni lazima. Unajua unapokuwa na mahusiano ambao hamuongei yanaboa. Always huwa nasema hivi, if you want to build a relationship, build communication. And if you want to break the relationship, break communication. Ukitaka kujenga mahusiano yako, jenga mawasiliano yako. Ukitaka kuvunja mahusiano yako, vunja mawasiliano yako. Ukitaka kujenga mahusiano yako na Mungu, ukitaka kujenga mahusiano yako na Mungu, jenga mawasiliano yako. Be connected na yeye. Muwasiliane. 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 Can you imagine this? Unakuwa na kwenye relationship na mtu, huyo mtu haongei na wewe, hakutafuti, inapita wiki hajakupigia simu, inapita mwezi hajakujulia hali. That the relationship inaboa. Na relationship na Mungu the same. Kwamba bila kuwa na ile mahusiano, ile kuwasiliana day to day, asubuhi, mchana na usiku, mna communicate. That's the relationship. Ina build, inatengeneza ile bond. Mnapokuwa mwasiliani, you break that bond. Ile bond inakuwa weak. Mnapozidi kuwa mna communicate, mnapokuwa mna communicate, mnapokuwa mnawasiliana, ile bond inakuwa strong. If you, ukitaka kufanya bondi ya mahusiano yako yawe strong, build, wekeza kwa nguvu zote katika mawasiliano. Asubuhi ukiamka, mjulie hali mpenzi wako ameamkaje. Asubuhi saa 4 jiulize, muulize amekula au hajala. Mchana muulize anaendeleaje. Jioni muulize anaendeleaje. Na usiku muulize analalaje. Amelala salama au vipi? Okay. Tukiamka asubuhi, cha kwanza tunamsalimia Mungu. Kwa sababu ni relationship. Sisi tuko na relationship na Mungu. Msalimie. Msifu yeye. Tengeneza ile bond. Ile relationship yako na Mungu iwe very strong. Kwa sababu na Mungu naye anajisikia vibaya ambapo pale unaamka asubuhi bila kumjulia hali, kwa sababu naye anataka aongee na wewe, akusikie umeamkaje. Je, umeenjoy that presence? Umeenjoy huo uwepo wake? Umeenjoy huo utukufu wake? Anachotaka umshukuru kwa nguvu yake, kwa rehema zake. Mungu anahitaji hiyo kitu, anahitaji mawasiliano. Wewe mpenzi wako anaweza sikutafuta asubuhi unanuna kwa sababu hajakutafuta. Na Mungu vile vile anaumia akiona asubuhi unaamka, unachukua mkoba wako, unachukua nini, unaenda kazini, hata hujawasiliana naye. Mungu anaumia. Mungu anachotaka ni relationship. Kwa relationship inajengwa na mawasiliano. Kwa hiyo nikupe mfano. Kila mtu hapa ana mahusiano huko alipo, wachache hawana, lakini okay, wengi wana mahusiano. Ngoja nikupe mfano. Remember siku ya kwanza unaingia kwenye hayo mahusiano. Kitu cha kwanza katika hayo mahusiano, number one, mli communicate. Wengine wali exchange number na kadhalika. Communication. Jinsi communication ilivyokuwa inaendelea, relationship ndio inavyo. Ndio wakati mwingine mtu unajishangaa umeingia kwenye mahusiano bila kutambua, bila kujua, bila kutarajia. Why? Communication. Kwa na Mungu unapokuwa na communicate naye, ile bond inakuwa strong. Inakuwa strong. Inakuwa strong. Okay. Ukisoma kwenye Bible yako, Yesu anaongea karibia mara 15. Anasema mwenye sikio na asikie neno hili. Kwa kama Mungu Yesu anasema kwamba mwenye sikio na asikie neno hili, inamaanisha kwamba sisi tuna masikio ya kusikia vitu vya rohoni. Kwa kama huna masikio ya rohoni, huwezi ukasikia vitu vya rohoni. Kwa kama huna masikio ya rohoni, huwezi ukasikia vitu vya rohoni. Lakini hivi, kila roho ina masikio na kila roho ina macho. Kila roho ina masikio ya kusikia na kila roho ina macho. Ndio maana usiku ukilala unaota na unasikia. Kwa nini? Yaani kinachoona kule katika ulimwengu wa roho kwenye ndoto ni nini? Ni roho yako. Na kinachosikia kule kwenye ndoto ni nini? Ni masikio yako. Sio haya ya nyama, masikio ya rohoni. Okay. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze namna ya kutambua sauti ya Mungu. Kwanza kabisa unatakiwa utambue Mungu haongei kama sisi tunavyoongea sisi kwa sisi. Yaani kama mimi ninavyoongea na wewe namna hii, face to face like this. Mungu haongei hivyo. Mungu anaongea na sisi kwa roho wake katika roho zetu. Okay, narudia tena kwamba andika hiki kitu kwamba Mungu haongei na sisi kama sisi tunavyoongea sisi kwa sisi, kama mimi ninavyoongea na wewe hapa. Mungu haongei namna hiyo. Mungu anaongea na sisi kwa roho wake katika roho zetu. Kwa roho zetu ziko connected na Mungu. Kwa Mungu anaongea na sisi kupitia roho zetu. Na roho zetu zinapeleka kile kitu ambacho imesikia, kile kitu roho zetu zinapeleka kile kitu ambacho hii roho imesikia, inapeleka kwenye fahamu zetu. Na hicho kitu kinaitwa wazo au mawazo. Narudia tena hii point. Tuanzie hapo. Andika hiki kitu. Ni kwamba kabisa unatakiwa utambue Mungu haongei na sisi kama sisi tunavyoongea sisi kwa sisi. Like this, kwamba fulani Innocent, kama ninavyoongea na wewe hapa kwa sauti hivi. Mungu haongei na sisi hivyo. Lakini Mungu anaongea na sisi kwa roho wake katika roho zetu. Okay. Mungu anaongea na sisi kwa roho wake katika roho zetu. Mungu yuko connected na roho wake. Mungu yupo connected na roho wake. Mungu na roho wake ni kitu kimoja. They're the same. Na Yesu the same. Kwa Roho Mtakatifu anakuwa connected na roho zetu, kinakuwa kitu kimoja. And then Mungu anasema kupitia roho zetu, na roho yetu inapeleka sauti kwenye fahamu zetu. Ndio unasikia hiyo sauti. Lakini hicho kitu tunakiita wazo, the inward witness. Tunaweza tukaita inward witness. Yaani kwamba Mungu amesema katika roho yako kupitia Roho Mtakatifu, and then inaenda kwenye fahamu yako kama wazo, tunaita inward Witness. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa hiki kitu. Unataka kusafiri and then lakini unaona roho nyingine kwenye mawazo kitu kinakataa. Yaani unashangaa kitu kinakataa na ufahamu ni nini kinaongea. Niliwaza tu roho yangu ilikuwa inagoma. Au wengine wanasema machale alinicheza. No, sio machale kucheza. Mungu alikuwa anaongea na wewe kupitia nini? Mawazo. Kupitia roho yako, na roho yako inapeleka kwenye mawazo yako. Si unapata hiyo concept? Okay, narudia. Mungu anaongea katika roho zetu na roho zetu zinapeleka information kwenye fahamu zetu. Kwa ndio wakati mwingine unafikiri labda ni wazo, unajiuliza hivi nawaza au no. Mungu anaongea kupitia jinsi Mungu anavyoongea, na shetani anaongea hivyo hivyo. Shetani naye anaongea hivi. Shetani anaongea hivi. Shetani anaongea kupitia roho zetu, alafu na ile sauti inapelekwa kwenye fahamu zetu. Narudia, Mungu anaongea nilivyoongea kwamba Mungu anaongea kupitia roho zetu kwa Roho wake Mtakatifu, alafu anapeleka kwenye fahamu zetu. Hicho kitu kinaitwa inward witness, wazo au mawazo. And then na shetani anaongea the same. Shetani anaongea hivi. Shetani anaongea na roho zetu, anaongea na roho zetu, alafu akiongea na roho zetu, roho inapeleka information kwenye mawazo, inaitwa inward witness pia, wazo. Ndio maana saa nyingine unashangaa una wazo la kujiua na hujui hilo wazo la kujiua limetoka wapi. Ni shetani ameongea kupitia roho yako. Mfano, kwani Yuda wazo la kujiua lilitoka wapi? Roho inamwambia tu, Yuda kajiue, Yuda kapande gorofani, jitupe ufe, Yuda kajiue, Yuda kajiue, Yuda kajiue. Aliyekuwa anaongea na Yuda wakati huo ni nani? That's the devil. Ni shetani. Aliongeaje? Kupitia roho ya Yuda. Na hiyo sauti ikaenda wapi? Kwenye fahamu. Kwenye fahamu Yuda akasikiliza kile ambacho roho chafu inamwambia, akatii, akaenda akajiua, akafa. Kwa unaweza kuona jinsi Mungu anavyosema, njia Mungu anayotumia kusema na shetani anavyotumia kusema. Kwa wote wanatumia the same. Wote wanatumia roho kusema na wote wanatumia fahamu zetu kama wazo. Mungu anasema hivyo. Okay, kwa kama Mungu anatumia hiyo njia na shetani anatumia hiyo njia, kwa kunaweza kukawa kuna mchanganyiko hapo, ukapokea vitu viwili at the same time, ukasikia sauti ya Mungu, ukasikia na sauti ya shetani. Mungu anakuambia nenda kanisani ukaombe, nenda kwenye mkesha, ingia Holy Spirit Connect, sikiza mkesha. At the same time shetani anakuambia sulale tu, sulale tu, lala tu, umechoka, umefanya kazi na so sulale tu. Unaweza ukacheki hicho kitu. Why? Watu wanaongea. Mungu anakuambia uende kanisani, Mungu anakuambia uombe, Mungu anakuambia soma neno. Shetani anakuambia umechoka, lala. Wote wanaongea. Lakini sasa utatambua huyu ni Mungu, huyu ni shetani. Utatambuaje? Okay. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo kama Mungu anasema kupitia roho zetu kwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu na roho yetu inapeleka information kwenye fahamu zetu. Okay. Sasa ili tuweze kutambua sauti ya Mungu tunafanya nini? Kwa hiyo tunachotakiwa sisi kufanya, tunatakiwa tukae katika uwepo wa Mungu na kutafuta uso wake. Ndivyo itakavyokuwa rahisi kwetu kutambua sauti ya Mungu. Tunatakiwa tukae katika uwepo wa Mungu. Tunatakiwa tutafute uso wa Mungu, na ndivyo itakavyokuwa rahisi kwetu kutambua sauti ya Mungu. Kwa unavyozidi kukaa katika uwepo wa Mungu, inakuwa ni rahisi kwako kuitambua. Kwa kitu number one, njia ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya, andika number one. Njia ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya iwe ni rahisi kwako kuitambua njia ya Mungu. Number one, anza kujifunza kusikia sauti yake. Anza kujifunza kusikia sauti yake. Andika, anza kujifunza kusikia sauti yake. And then hapo utaandika Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Andika Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutaangalia hiki kitu.
Kwa msilale, tunaendelea na somo letu. Huko mbele tutaingia deep kidogo, tuchambue hivi vitu. Kwa shetani asiseme na wewe hapo. Asiseme na wewe kulala. Okay. Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nadhani tutakuwa umefika sasa, tusome. Biblia inasema hivi: Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia, anasema yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akakwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Mstari wa pili anasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Okay, mstari wa tatu anasema bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Anasema naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Mstari wa 4, point iko hapa. Anasema naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Yaani maana yake mchungaji anapofungulia kondoo ni wapole mno. Mimi nimechunga mbuzi, kondoo sijachunga, lakini rafiki zangu walikuwa wanachunga kondoo. Nilikuwa nachunga kondoo, nilikuwa nachunga mbuzi na ng'ombe. Lakini rafiki zangu walikuwa wanachunga kondoo. Kondoo ni wapole. Kondoo unaweza ukawaacha sehemu, ukaenda ukazunguka, ukacheza mpira, ukarudi ukawakuta wako wanakula pale pale, hawaondoki. Lakini mbuzi ukiwaacha utawakuta wamefika mbali sana. Sasa kinachotokea ni hivi. Anasema huyu mchungaji wa kondoo atakapofungulia banda lake, atakapofungulia zizi lake, yeye anatangulia tu, kondoo anamfuata nyuma. Na huyu mchungaji wa hawa kondoo akiita, akisema kondoo fulani, kondoo anaitika. Kwa nini? Kondoo wanatambua sauti ya mchungaji wao. Mfano, kipindi mimi nachunga mbuzi, mbuzi alikuwa akienda kula mahindi ya watu na nini, nikisema mimi kwa sauti yangu, we acha, wanaacha, wanaondoka. Lakini akisema mwingine hawasikii, wanaendelea kula. Kwa nini? Sauti yangu walikuwa wanaitambua. Kwa nini? Walijifunza kuitambua sauti yangu. Walijifunza kuitambua sauti ya mchungaji wao. Okay. Kwa hiyo maana yake sasa, kutambua sauti ni lazima ujifunze. Kutambua sauti ni lazima ujifunze. Kwa kutambua sauti ya Mungu lazima tujifunze jinsi gani ya kutambua sauti ya Mungu. Na hapa leo tutajifunza hicho kitu, jinsi gani ya kutambua sauti ya Mungu. Kwa principle ya kwanza ni kuanza kujifunza kusikia sauti yake. How? Tutajifunzaje? Okay. Ngoja tuendelee. Tuangalie hiyo hiyo Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Hiyo hiyo, the same chapter. Yohana sura ya 10 mstari wa 27. Nadhani nimefika. Inasema hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Okay, cheki kitu Yesu anasema. Tutaenda na mstari wa, tusome na mstari wa 28. Anasema mstari wa 27, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anasema nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Ye Bwana ni mchungaji wetu. Anasema hivi, sisi ni kondoo wake, na sisi kondoo wake tunaisikia sauti yake na tunaitambua sauti yake. Anasema nami nawajua, nao wanifuata. Sisi sauti ya Mungu tunaisikia na tunaitambua. Kwa nini? Tumekaa naye na huyo Yesu yupo ndani yetu. Kwa kama anakaa ndani yetu, tunaitambua sauti yake. Okay, anasema nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Tazama Yesu anavyotuambia kwamba sisi hatutapotea kamwe, kwa maana yeye anatupa uzima wa milele, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Maana hakuna mtu atakayetupokonya sisi katika mkono wa Mungu, kwa sababu yeye ni mchungaji wetu, anatulinda, anatulinda, anatulinda. Kwa ili uweze kuijua Mungu anaongeaje, soma neno lake. Ili uweze kujua Mungu anaongeaje, soma neno lake. Kwa maana kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, huyu ni Mungu anaongea. Can you imagine these pages, eh? Check his page. Hizi zote kuanzia Genesis, kuanzia mwanzo, huyu ni Mungu anaongea.
Ni Mungu anaongea. Haya yote maneno ya Mungu. Haya yote ni maneno ya Mungu. Haya yote Mungu anaongea nao. Can you imagine unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni unasikiliza haya jinsi Mungu anavyoongea. So una mark sauti yake. Yaani can you imagine unasikiliza kuanzia asubuhi Mungu anasemaje? Una mark sauti yake. Mfano, huwa ninavyoandika masomo kwenye Instagram ni so. Kuna mtu tu akiona anajua huyu Innocent ameandika. Nimeandika tu, lakini mtu akiona Innocent ameandika. Innocent ameandika. Innocent ameandika. Hata nisipoandika jina, ukisoma tu namna hiyo unajua huyu fulani ameandika. Kwa nini? Ninavyoandika unanijua kwamba huyu Innocent ndio anaandika hivi. Innocent ndio anaongea hivi. Kwa nini? Umekaa muda ukajifunza, ukaitambua hiyo sauti. Yuko hivi. Kwa mfano, ukae uchukue muda wako mwingi usome hili neno. Siku Mungu akiongea utajua tu. Kwa nini? Umechukua muda wako mwingi umewekeza hapa. Kwa ili uweze kujua Mungu anaongeaje, soma neno lake. Neno la Mungu ni maneno ya Mungu. Ni Mungu anaongea. Narudia tena. Ili kuijua sauti ya Mungu, ili kuitambua sauti ya Mungu, soma neno lake. Kwa maana neno lake ni sauti yake. Mungu anaongea. Neno lake ni maneno yake. Mungu anaongea. Jifunze kutoka kwenye hayo. Okay, wewe tuendelee. Kwa hiyo katika hilo neno, kaa muda mrefu na Yesu, ukisoma neno lake, unapokaa naye muda mrefu ndivyo unavyoifahamu sauti yake. Unapochukua muda wako mwingi kwenye neno lake, ndivyo unavyoifahamu sauti yake. Kaa kwenye neno, soma neno lake, rudia na kurudia, rudia na kurudia, rudia na kurudia, utaifahamu sauti yake. Mfano, mpenzi wako akipiga simu, ukisikia tu sauti yake unafahamu huyu fulani amepiga. Kwa nini? Unachukua muda wako mwingi kukaa naye, kujifunza kwake. Kwa sauti yake unaitambua. Kwa hata mwingine akikupigia simu akaekti ni rafiki yako au ni mpenzi wako, utajua tu huyu ni fulani, sio fulani. Hata kama akikopi sauti unajua huyu ni fulani, hii ni copy. Kwa nini? Umekaa naye, umejifunza, unamjua. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuspend, ni kutumia muda wetu ipasavyo, kutumia muda mwingi ipasavyo na Yesu. Tukifanya hivyo, tukispendi muda mwingi na Yesu, itakuwa ni rahisi kwetu kuitambua sauti yake. Okay, narudia. Ukikaa, ukispendi muda mwingi, ukitumia muda wako mwingi kuspendi na Yesu, itakuwa ni rahisi mno wewe kuitambua sauti yake. Kwa maana yake, tumia muda wako mwingi, spendi muda wako mwingi kwenye neno. Spendi muda wako mwingi kwenye neno. Spendi muda wako mwingi kwenye neno. Soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Jifunze kuitambua hiyo sauti yake. Jifunze kuona Mungu anasemaje. Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Maneno ya Mungu yakoje? Hakuna mtu atakayekutoa hapo. Hakuna mtu atakaye kudanganya. Kwa nini? Kwa sababu unaifahamu sauti ya Mungu. Hata Mungu akisema ukiwa umelala, unaitambua sauti yake. Kwa nini? Umewekeza muda wako katika yeye. Kwa hiyo jaza moyo wako na neno la Mungu. Jaza fahamu yako na neno la Mungu. Kwa fahamu zako, moyo wako ujae neno la Mungu. Moyo wako ukijaa neno la Mungu, fahamu zako zikijaa neno la Mungu, itakuwa ni rahisi mno wewe kuitambua sauti ya Mungu. Ukijaza moyo wako na fahamu zako na mambo ya dunia, itakuwa ngumu kwako kutofautisha kati ya sauti ya Mungu, ya shetani au ya kwako binafsi. Narudia hiyo point, very important, note point down. Ukijaza moyo wako na fahamu zako na mambo ya dunia hii, itakuwa ngumu kwako kutofautisha kati ya sauti ya Mungu, ya shetani au ya kwako binafsi. Ukijaza mambo ya dunia ndani ya moyo wako, ndani ya fahamu yako, itakuwa ni ngumu, utakuwa confused. Kwa katika decision itakuwa ni ngumu. Unajiuliza huyu ni Mungu au la?
Kwani hujui? Kwa sababu wa dunia wanafanya hivyo hivyo. No. Na wewe hujui kwamba je, hii ni sahihi au sio sahihi? Kwa utatambuaje? Jaza moyo wako na neno la Mungu. Jaza moyo wako na hilo neno la Mungu. Sawa? Okay. Tuendelee. Kwa hiyo chukua muda wako katika neno la Mungu. Ujaze fahamu zako zijae hilo neno. Moyo wako ujae hilo neno. Jaza usiku ukilala uote hilo neno la Mungu. Usiku ukilala uote ulichokisoma. Usiku ukilala uote ulichokuwa unakisikiliza. Sababu wengi wengi wanaota usiku ndoto walichokuwa nafikiri mchana, walichokuwa nakijaza mchana. Kwa kama ulikuwa unajaza mambo ya mapenzi usiku utaota hayo hayo. Ulikuwa unajaza umbea usiku utaota hivyo hivyo. Ulikuwa unajaza kukataliwa na kadhalika, mambo ya dunia, you feed in your heart, you feed in your heart. Usiku ukilala utaota hivyo hivyo. Kama mchana unatazama picha za kutisha na nini, usiku utaota hivyo hivyo, utaota unakimbizwa na so. Why? Ni vitu ambavyo unapanda ndani ya moyo wako. Na lazima vyote, kwa sababu ni seed, ni mbegu unapanda, lazima yote. Kwa epuka sana vitu ambavyo unasikia. Can you imagine? Let me show you the power of the word. Wewe kuonyesha iko kwenye somo, lakini let me show you the power of the word. Mfano, mtu anakwambia fulani, mpenzi wako, mtu ambaye unampenda amefariki. Mtu ambaye unampenda amefariki. Cheki hiki kitu. Mtu ambaye unampenda amefariki. Unalisikia hilo neno kwa sikio hili. And then inakuja kwenye akili yako. Ikija kwenye akili yako, ukiruhusu hilo neno likakaa kwenye akili yako, ukalitafakari, kaingia kwenye heart, unazimia. Why? Kwa sababu umeruhusu vikae kwenye moyo. Information imeingia and then imekuja kwenye fahamu and then ukairuhusu ingie kwenye moyo. Immediately unazimia. Within a second umesikia tu neno, au mfano mtu anakupigia simu anakupa habari mbaya kwamba fulani amefariki. Within a second unashangaa, unaishiwa nguvu, unazimia. Nini kimetokea? Nini kimeleta hiyo impact kama hiyo kwenye maisha yako? Within a second neno. Maana hilo neno limekuwa na nguvu. Limeshake mwili wako, limeshake hisia zako, limeshake everything. That's the power of the word. Kwa unaweza ukacheki jinsi neno linavyokuwa na nguvu ya kuweza jinsi neno la Mungu, neno linavyokuwa na nguvu. Kama neno la mwanadamu linakuwa na nguvu ya namna hiyo, how about the word of God? Mfano, nakupa mfano huu. Umesikia mtu amekuja, rafiki yako anakuambia mumeo anachiti. Mumeo anachiti. Mfano, ulikuwa unampenda mumeo, ulikuwa unamfurahia mumeo akipiga simu, lakini umesikia lile neno kwenye sikio, likaja kwenye fahamu, and then ukaliruhusu likaja kwenye heart, likakudestroy. Unashangaa ule upendo wote unapotea. Why? The power of the word. Lile neno lime change your life within a second. Kwa chuki inaingia ndani yako, hasira inaingia ndani yako through a word, kupitia neno. Kwa hiyo tusijaze, tusiruhusu mioyo yetu ikajaa maneno mabaya. Bali kwa sababu kuna maneno ambayo yanaleta mauti. Kuna maneno ambayo ukijaza ndani ya moyo wako yanaleta mauti. Kuna maneno ambayo yakijaa ndani ya moyo wako yanakudestroy. Lakini unachotakiwa wewe ni kujaza neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu ukijaza ndani yako, neno la Mungu linaleta uzima. Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu linafufua. Neno la Mungu linakufanya upya. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Itakuwa ni rahisi mno kuitambua sauti ya Mungu. Lakini utakapojaza moyo wako na mambo ya dunia, itakuwa ni ngumu mno kutofautisha sauti ya Mungu na vitu vingine. Tuangalie Mathayo sura ya 17 mstari wa 5. Mathayo sura ya 17 mstari wa 5. Mathayo sura ya 17 mstari wa 5. Kwa tujifunze hili somo ili tuingie kwenye maombi sasa. Mathayo, andika Mathayo sura ya 17 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli.
Anasema, ngoja nirudie. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tazama sauti Mungu anavyosema. Kwa Mungu ni Mungu wa kusema, ni Mungu anayesema, ni Mungu anayesema. Ukikaa kwenye uwepo wake ni rahisi mno kutambua sauti ya Mungu. Ukikaa katika uwepo wa Mungu ni rahisi mno kuitambua sauti yake. Kwa hiyo cha kwanza tumejifunza, pointi ya kwanza ambayo tunamalizia sasa. Pointi ya kwanza, lazima tuanze kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Na katika kujifunza kusikia sauti ya Mungu, unajifunzaje? Kwa kujaza moyo wako na neno la Mungu. Kwa kusoma neno la Mungu. Jaza moyo wako, jaza neno la moyo wako na neno la Mungu. Jaza fahamu yako na neno la Mungu. Jaza moyo wako, jaza moyo wako, jaza moyo wako. Usijaze moyo wako na mambo ya dunia. Yatakufanya kuwa mtumwa. Yatakuwa kwenye bondage ambayo ni ngumu mno kutoka. Bali jaza moyo wako na neno la Mungu. Kwa hiyo ni key. Kwa key, anza kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Unajifunzaje? Kwa kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi mno kutambua. Okay, twende step number 2. Twende step number 2. Principle number 2. Andika hivi. Kila neno unalolisikia ndani ya moyo wako, ambalo Mungu anasema na wewe, au chochote unachokisikia ndani ya moyo wako, ukitaka kutambua kwamba ni Mungu amesema, andika hivi. Lazima lile neno liwe sawasawa na neno la Mungu. Maanake liwe sawasawa na Biblia inavyosema. Narudia tena point namba 2. Neno unalolisikia ndani ya moyo wako au fahamu zako au wazo na kadhalika, ili kutambua ni Mungu amesema na wewe, lazima liwe sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Maanake lazima liwe sawasawa na Biblia hii inavyosema. Halitakiwi kwenda nje ya neno hili. Ukiona linaenda nje ya neno hili, jua Mungu hajasema na wewe, sio Mungu, huyo ni shetani. Unaweza ukauliza swali, je, kama ni shetani akisema akitumia neno la Mungu inakuwaje? Kwa sababu alipomfuata Adam alimdanganya through the word of God, alimdanganya kwa neno, na Adam alikuwa amejaa neno. Why? Nini kilitokea? Okay, tutajifunza huku ndani. Tuendelee sasa kidogo, tuchambue hiki kitu. Kwa hiyo kila neno ambalo unalisikia au wazo, hiyo inward witness na kadhalika, lazima iwe sawasawa na neno la Mungu. Lazima iwe sawasawa na Biblia inavyosema. Likiwa nje ya Biblia sio Mungu. Likiwa nje ya Biblia sio Mungu. Kwa njia ya uhakika, andika hiki kitu. Njia ya uhakika ya kuthibitisha kuwa hiyo ni sauti ya Mungu inatakiwa iwe sawasawa na neno lake, Biblia inavyosema. Narudia. Njia ya uhakika kuthibitisha kuwa hiyo ni sauti ya Mungu inatakiwa iwe sawasawa na neno lake. Maana yake iwe ni sawasawa na Biblia inavyosema. Okay, tuendelee. Kama una wazo au mawazo na unataka ujue kwamba huyu ni Mungu au la, angalia Biblia inasemaje juu ya jambo hilo au juu ya wazo hilo. Kwa hiyo ingia kwenye Biblia yako, tafuta ujue Mungu anasemaje kuhusu hili. Sawa? Okay, Instagram inakata after 1 hour. Kwa hiyo ikikata mjoin tena. Instagram ndio wako hivyo. Kwa hiyo ikikata mjoin tena. Siku zote ndio inafanya after 1 hour inakata. Kwa hiyo ikikata mjoin. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo Mungu akisema na wewe, ukiona wazo limekuja and then hujui ni Mungu amesema au la, cheki neno la Mungu linasemaje, Biblia inasemaje. Kwa hiyo tuangalie, andika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Inasema hivi, ndio tusome. Timotheo wa pili Sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki. Kwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadabisha katika haki. Kwa Bible inatuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa maana yake hii Bible ni pumzi ya Mungu. Na pumzi ya Mungu is the Holy Spirit. Ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Kwa tuangalie pia, andika Mithali 30 mstari wa 5. Andika Mithali 30. Mithali 30 mstari wa 5. Kitabu cha Mithali, Mithali 30 mstari wa 5. Bible inasema hivi, haleluya. Inasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Mithali 30 mstari wa 5. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu. Huo mstari pigia mstari, huo mstari ambao nimeutaja Mithali 30 mstari wa 5. Pigia mstari kwenye Bible yako kwamba kila neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu unaloliona humu limehakikishwa. Ni hakika na ni kweli. Neno hili limehakikishwa. Neno hili limehakikishwa. Kwa mawazo yako yapime kama jinsi neno linavyosema. Sawa? Okay, tunaendelea. Neno lolote Mungu atakalokuambia ni kwa ajili ya kukubariki. Neno Mungu analokuambia ni kwa ajili ya kukubariki, ni kwa ajili ya kukujenga, ni kwa ajili ya kukufanya upya. Neno la Mungu ni kwa ajili ya kukufariji, kwa ajili ya kukujenga, kwa ajili ya kukubariki na kukufanya upya. Si tofauti na hapo. Neno la Mungu si kwa ajili ya kukulaani. Neno la Mungu si kwa ajili ya kukutia hofu. Hapana, hofu haitoki kwa Mungu. Ndio maana Mungu anasema katika Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Kwa hofu haitoki kwa Mungu. Mungu hajaleta neno lake kutulaani sisi. Mungu ameleta neno lake kutubariki. Kwa ukiona sauti inakwambia umelaaniwa, wewe hufai. Ukiona hivyo, haitoki kwa Mungu. Haitoki kwa Mungu. Haitoki kwa Mungu. Kwa Mungu ni Mungu mwema. Zaburi. Tufungue Zaburi. Zaburi 91. Zaburi 91 mstari wa 10. Fungua Zaburi 91 mstari wa 10. Zaburi 91 mstari wa 10. Mungu anasema hivi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Wow. Cheki Mungu anavyosema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. How comes sauti inakwambia utaugua, utapata HIV, utakufa? And so. That's not God. That's the devil. Come in the name of Jesus. That's not God. That's not God. Bible inasema, Mungu anasema, cheki Mungu anavyosema. Mungu hajasema utapata magonjwa and so. No. Bible inasema mabaya hayatakupata wewe, wala town plague ambao ni ugonjwa wa town hautakupata. That's the Bible. Kwa maana yake ukipata ugonjwa, that's not God's plan. That's not God's plan. Ngoja nikuulize mfano, nikupe mfano. Wewe ni mzazi. Je, unaweza kuwapa watoto wako magonjwa? Watoto unaowapenda? Haiwezekani. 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 Je, wewe unawapenda watoto wako? Je, unaweza kuwapa vitu vibaya? Hapana, haiwezekani. Kwa sababu unawapenda. Mungu anatupenda. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema. Okay. Tusome Zaburi hiyo hiyo. Zaburi 91 mstari wa 16. Zaburi 91 mstari wa 16. Anasema hivi, kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Kwa siku nyingi Mungu atatushibisha.
Kwa siku nyingi Mungu atatushibisha. Kwa siku nyingi Mungu rudia hayo maneno kwamba kwa siku nyingi Mungu atakushibisha. Kwa siku nyingi Mungu atakushibisha. Bible ya Kiingereza imeandika vizuri sana huo mstari, imesema with a long life I will satisfy you. God will satisfy you. God will satisfy you with a long life. Mungu atashibisha maisha yako kwa miaka mingi, kwa siku nyingi. You not die. So Bible ndio inavyosema. Kwa kupigwa kwake, Isaya 53:5. Kwa kupigwa sisi tumepona. Ndivyo Bible inavyosema. Haikuwa plani ya Mungu since the beginning kwenye Old Testament. Haikuwa plani ya Mungu sisi kuugua. Haikuwa plani ya Mungu sisi kufa. It was not God's plan kabisa. It was not God's plan. Check kwenye bustani ya Eden. Mungu amemuumba Adam na mke wake. Ameweka humo, amewambia hamtakufa, hamtaugua, hamtafanya, hamtalia. Hivyo ishini humo. Wakaishi. Ni wao Adam na mke wake walicommit sin. Walivunja sheria ambayo Mungu aliwaambia. Wakapata magonjwa wakafa. Why? Kwa sababu walivunja sheria ya Mungu. It was very simple. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema. Cheki huyu Mungu alivyo Mungu wa upendo. Cheki huyu Mungu alivyo upendo. Wamecommit sin, lakini Mungu bado akanawaza mema juu yao. Cheki hata Adamu hakutubu. Hakuna sehemu ambayo nimeona Adamu akasema Mungu tusamee. Adamu hakusema Mungu tusamee. Adamu akacomplain kwa mke wake, Mungu ni mwanamke huyu ulionipa. Adamu hakuomba mke. Lakini Adamu akawa complain, Mungu ni mwanamke huyu ulionipa. Instead Adam kurepent kusema Mungu nimekosea, Adamu akasukuma mzigo kwa mke wake. Mungu anasema Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Adamu umefanya nini Adamu? Anasema si mwanamke, tuko uchi. Umekula lile tunda, si mwanamke uliyenipa. Adamu akapush kwa mke wake. Mungu akamuuliza, wewe mwanamke umefanya nini? Umefanya nini? Instead ya kutubu, kusema Mungu nimekosea, naomba unisamehe. Mke na yeye akasukuma kwa nyoka. Nyoka amenidanganya. Mungu akasema okay, si huyu Mungu ni mwema. Can you imagine that God? Akaonea huruma, akachukua kondoo, akaua kondoo, akawafunika kwa mavazi, akawafunika kwa vazi. Oh my God, huyu ni Mungu mzuri, huyu ni Mungu mwema. Akamleta Yesu atuokoe mbali na magonjwa, mbali na mauti, tukapate kuishi milele. Na yeyote atakayemwamini Bwana Yesu awe na uzima wa milele. That's God. That's God. Kwa hiyo kila neno ambalo Mungu anasema, kila neno ambalo Mungu anasema kupitia ndani yako, lipime kwa neno lake kwenye Biblia yako. Pima hapa. Je, ni Mungu? Ni kweli Mungu ndiye anavyosema kwenye neno lake? Nimesikia sauti lakini ni Mungu. Mfano, mtu amekukosea, lakini ndani ya moyo wako unasikia uchungu na hasira. Roho inakwambia usimsamehe, usimsamehe, usimsalimie, usimsalimie. Si roho inakwambia usimsalimie, usimsalimie. Lakini swali linauliza, je, ndivyo Biblia inavyosema kwamba ulipe mabaya kwa adui yako, umfanyie mabaya adui yako? Sivyo. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, na huyo adui yako umpende vile vile. Usirudishe mabaya kwa adui yako. Usirudishe mabaya. Love them. That's Christianity. Ukristo ni upendo. Ukristo ni upendo. Love them. Wapende. Utaona jinsi Mungu atakapokufungulia milango. Ukisoma kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 17 mstari wa 13. Mithali 17 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Biblia inasema hivi, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Usirudishe mabaya. Mpende, show love. That's Christianity. Nikawa siku moja nasema na mama mmoja, can you imagine this? Can you imagine this? Nikawa namwambia kitu kimoja, nikasema, can you imagine Yesu? Ule moyo wa Yesu alikuwa nao. Yesu anapigwa mijeledi, anachoma mkuki, lakini bado yuko msalabani anasema, Bwana uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. That's love. That's love. Unaweza ukacheki Stefano. Stefano anapigwa mawe. Anapigwa mawe.
Ana uwezo wa kuita hata malaika wakashuka wakasambaratisha wale maadui zake, lakini still anaomba, analia, anasema Baba, wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Wanapiga mawe. That's love. That's Christianity. That's love. That's God. Kwa unasikia sauti inakwambia toa mimba. Abort. Umepata mimba, wewe ni binti, umepata mimba. Lakini unashangaa sauti wazo linakuja abort. Wazo linakwambia nakuonyesha na utaishije. Wewe ni mwanafunzi, utakula nini? Huyo mtoto utamvisha nini? Atakulaje? Eh? Kwanza hiyo aibu utaificha wapi? Wazazi wako wataeleza nini? Babako ni mkali, kaboti tu. Is that God? That's not God. Nenda kwenye Bible, angalia Bible inasemaje? Inasema usiue. Lakini wazo linakuja, nakwambia abort, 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 abort. Check kwenye Bible. Mungu anasemaje juu ya hiyo situation? Kwa Mungu hasemi uongo na hawezi kusema uongo kamwe. Andika hiki kitu. Mungu hasemi uongo na hawezi kusema uongo kamwe. Mungu hasemi uongo na hawezi kusema uongo kamwe. Mungu hawezi kusema uongo kamwe. Kwa Mungu mwenyewe anapokuokoa kuwa mtoto wake, anaanza kukufundisha kutambua sauti yake kupitia neno lake. Kwa unapookoka, Mungu anatumia neno lake kukufundisha jinsi ya kuitambua sauti yake. Kwa unapoweka muda wako mwingi, unapoweka muda mwingi kwenye neno, ni Mungu huyo anakufundisha jinsi ya kuitambua sauti yake. Kuna watu wengi wanasema, mimi sijui kama Mungu anasema na mimi au la. Sijui kama Mungu anasema na mimi au la. Je, ni Mungu au la? Mimi sijai kusikia sauti ya Mungu. Ni Mungu anasemaje? Mungu anasema kupitia moyo wako, katika mawazo yako. Ngoja nikupe mfano. Kwenye mkesha huu, aliyekuambia ujoin huu mkesha ni nani? Who is that? That's God. Huyo ni Mungu. Aliyekuambia usikilize hili somo ni nani? That's God. Huyo ni Mungu. Shetani hawezi kukuambia usikilize mkesha. Shetani hawezi kukuambia usikilize somo. Hawezi kukuambia hicho kitu. Only God can do that. Ni Mungu tu. By revelation, kwa ufunuo. Unapoamua kwenda kanisani, ni nani amwambia uende kanisani? Unafikiri kwa nguvu zako? Not by your own power. It's by the Spirit of God. Ndio maana Bible inasema sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu. It's not by might nor by power. It's by the Spirit, say the Lord. Huendi kanisani kwa nguvu zako. Husomi Bible kwa nguvu zako. Huandiki somo kwa nguvu zako. It's the Spirit of God. Huyo ni Mungu amekwambia usome neno. Huwezi ukachukua Bible kwa nguvu zako ukaanza kusoma without God. Ndio Mungu amekwambia. Usiku umelala, unashangaa, amka uombe. Who is that? That's God. Huyo ni Mungu. Huyo ni Mungu. Shetani hawezi kukwambia hicho kitu. Usiku au mchana, Mungu anamwambia nenda kanisani, kesho uende kanisani kwenye maombi. Huyo ni nani? Huyo ni Mungu. Mungu anakuambia, unashangaa, nasikia mzigo wa kutoa sadaka. Unatoa. Huyo ni nani? That's God. That's God. Shetani hawezi kukwambia utoe sadaka hata kidogo. Shetani umepata fungu la 10. Shetani anakuambia, si ule tu. Hiyo nyingi. Si ule tu, tumia. No. Lakini Mungu anakuambia toa. Mungu anakuambia nenda kanisani. Omba. That's God. Kwani uliokokaje? It's by revelation. Ni Mungu ndo aliyekuokoa. Aliyekuwa anasema na wewe, amini, amini. Umesikia habari njema. Cheki hiki kitu, siku naokoka. Cheki hiki kitu. Ulisikia habari njema za ufalme. Wamehubiri kuhusu Yesu. Wanahubiri kuhusu Yesu. And then decision sasa. Kuna mtu akana anakuambia, so amini tu. Just believe. That's the truth. Ni kweli. Hilo neno la Mungu ni kweli. Amini, amini, amini. Aliyekuwa anakuambia hivyo ni nani? That's Jesus. That's Jesus. That's Jesus. That's Jesus. Kwa sio kwamba Mungu hasemi na wewe. Mungu anasema na wewe, lakini sema hujatambua kwamba ni Mungu anasema na wewe. Ni Mungu wa upendo, ni Mungu mwema.
Ni Mungu mwema. Mfano, umekosea, umetenda dhambi, anakuambia tubu. Si utubu tu. Anayekwambia hivyo ni nani? That's God. That's God. That's God. Anayekuhukumu wakati umekosea, umetenda dhambi, wewe ni mtenda dhambi, ufai, ufe. That's the devil. That's not God. Ndicho kilichomtokea Yuda. Yuda Iskarioti amecommit sin. Yesu yuko msalabani analia, damu yake inalia, inanena mema. Inasema Baba wasamehe hawa kwa maana hawajui litendalo, pamoja na Yuda akiwemo. And then shetani anaingia ndani ya Yuda, ndani ya moyo wake, kwenye mawazo yake, anamwambia wewe huwezi ukasamehewa kwa dhambi hii, huwezi ukasamehewa. Kumbuka Yesu msalabani analia, Baba wasamehe kwa maana wajua litendalo, pamoja na Yuda ajua litendalo. Umsamehe Baba, umsamehe Baba, ajua litendalo. Shetani ndani ya moyo wake anamwambia, wakina Petro atakuonaje? Hiyo dhambi hutasamehewa, wewe kajiue tu. Shetani anamjaji ndani ya moyo wake, kajiue tu, hufai. Dhambi gani? Kwanza umekosea mara ngapi? Wewe kila siku unafanya hiyo dhambi. Jana umefanya, jana umezini, leo umezini, kesho umezini, kila siku unatubu, unatubu, Mungu gani wewe? Si dharau, usitubu. Usitubu, Mungu hawezi kukusamehe. Kwanza Mungu yale yote yote Mungu anakumbuka. That's not God. That's the devil. Mungu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. That's God. Anaongea kwa upendo, anasema njooni kwangu ninyi nyote. Njooni kwangu ninyi nyote. Sijaja kwa ajili ya wenye haki, nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi kama wewe. That's the love of God. That's the love of God. Mungu anakuambia njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu. Na Mungu hawezi kukukatia tamaa. Mungu hawezi kukukatia tamaa. That's the love of God. Huyu ni Mungu anaongea. Kwa sio kama Mungu haongei, Mungu anaongea na wewe. Kwa unachotakiwa wewe ni kujitune katika neno la Mungu, kujitune katika uwepo wake, kujitune katika maombi ili kuweza kuitambua sauti ya Mungu vizuri. Hata siku shetani anapoingiza maneno yake, unaelewa kwamba ni shetani sasa anasema na mimi, na unamkemea kwa jina la Yesu, umeshindwa. Okay, kwa hiyo tuendelee. Kwa Mungu anatufundisha kutambua sauti yake kupitia neno lake, na anatufundisha ili tujue kweli, ili iwe rahisi kwetu kutambua uongo. Sasa hivi dunia imejaa uongo. Hii dunia imejaa mafundisho mengi ya uongo. Ni ngumu mno kutambua ipi ni kweli, ipi si kweli. Na vyote vinafanana. Ni ngumu mno kutambua. Kwa hiyo, ili kutambua kweli, lazima tujikite kwenye neno la Mungu. Lazima muda wetu mwingi tuweke kwenye neno la Mungu. Tuwekeze muda wetu kwenye neno la Mungu. Wekeza muda wako kwenye neno la Mungu. Wekeza muda wako kwenye neno. Wekeza muda wako kwenye neno. Utaijua kweli. Ukijua hiyo kweli, na hiyo kweli itakuweka huru. Bila hivyo utachanganyikiwa. Mungu hataki tuchanganyikiwe. Mungu hataki tuwe confused, kwa sababu neno lake liko straight, liko straight. Okay, tuendelee. Ukiwa umejifunza kuitambua sauti ya Mungu kupitia neno lake, shetani hawezi kukutia katika udanganyifu wake. Ukiwa umejifunza kuitambua sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu, shetani hawezi kukutia katika udanganyifu wake. Narudia tena. Ukiwa umejifunza kutambua sauti ya Mungu kupitia neno lake, shetani hawezi kabisa kukutia katika udanganyifu wake. Yesu alijifunza jambo hili mapema sana. Yesu alijifunza jambo hili mapema mno. Ngoja nikuulize swali. Je, unataka usiangukie katika mtego wa shetani kupitia neno la Mungu? Jifunze kuitambua sauti ya Mungu. Narudia tena. Je, unataka usianguke katika mtego wa shetani kupitia neno la Mungu? Wekeza muda wako mwingi katika neno la Mungu. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Jaza fahamu zako na neno la Mungu. Hutaanguka, hutakosea. Kwa Yesu alijifunza jambo hili. Wewe tuangalie, tufungue Mathayo sura ya 4. Andika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Mathayo sura ya 4. Andika Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tutasoma.
Leo tutajifunza kidogo, tumechukua muda mrefu lakini tutajifunza hivyo, tutamalizia, tutaingia kwenye maombi. Bible inasema hivi katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwijia akamwambia. Mjaribu akamwijia akamwambia, cheki hiki kitu. Shetani akamwijia Yesu akamwambia, okay, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Okay. Kwa shetani alijua kabisa Yesu ana nguvu. Yesu ana nguvu. Kwa shetani akaenda kumwambia. Yesu amekaa pembeni, amesikia, anahisi njaa. Alafu ameshikilia jiwe au jiwe liko pembeni. Shetani akaona kabisa, akacheki mawazo ya Yesu, akaona Yesu ana njaa. Akaenda kwenye mawazo yake akamwambia, Bwana, si una njaa eh? Si una njaa kabisa eh? Wewe una nguvu. Geuza tu hilo jiwe. Geuza tu hilo jiwe liwe mkate. Geuza tu. Geuza tu, ni kitu rahisi tu, geuza tu ule. Si una njaa? Unajua Yesu alichojibu? Yesu akajibu. Na Yesu akajibu akasema, imeandikwa. Cheki Yesu alivyojibu, haleluya. Shetani alisema na Yesu through mind, katika mawazo yake, katika roho ya through mind, anamwambia, naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu alimshinda shetani kwa neno. Kwa shetani akisema na wewe mawazo mabaya ndani yako, ukiona kabisa huyu sio Mungu anasema na mimi, kemea kwa neno la Mungu. Shetani anashangaa anakuambia, sijiue tu, sijiue, kemea. Shetani anakuambia si uchepuke tu, mwache mume wako. Cheki mume wako, mume wako amechiti mara ngapi? Umekamata meseji zake nyingi kiasi gani? Kila siku unashika picha zake, tazama yuko uchi. Juzi ulikamata akiwa uchi. Ulikamata message zake, ulikamata picha zake, ulikamata video zake. Sio mwache tu. Achana naye. Achana naye. Mjibu kwa neno. Kwa sababu utamshinda shetani kwa neno. Utamshinda shetani kwa neno. Okay, tunaendelea. Kwa Yesu akamjibu kwa neno. Mstari wa 5. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Check shetani anavyosema. Shetani akaenda kuquote neno katika Zaburi 91 mstari wa 11 na Zaburi 34 mstari wa 7. Inasema hivi, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Cheki hiyo trap ambayo shetani anamweka Yesu. Cheki hii trap ambayo shetani anamweka Yesu. Anamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, jitupe chini. Jitupe chini, kwa sababu imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, jitupe. Yaani sawa sana wewe, roho inakwambia wewe umeokoka, damu ya Yesu imekufunika, nguvu ya Mungu imekufunika. So laza mtoto mchanga mlaze tu bila neti. Usimpe hata chanjo. Usimpe chanjo, chanjo za nini? Eh? Sasa analindwa na damu ya Yesu. Usimpe chanjo. Jambo liko katika uwezo wako. Usimpe chanjo. Damu ya Yesu inamlinda. Eh? Chanjo, chanjo, chanjo. Chanjo uongo tu. So. Au usimwekee neti. Au pale nyumbani unachafua kinyesi na nini, anaugua kipindupindu, usiweke hivyo. Wewe huwezi kuugua. Wewe kula tu chafu weka hapo. That's not. Unamjaribu Mungu. Unamjaribu Mungu. Kwa hiyo shetani alichokuwa anamweka trap, alitumia neno la Mungu kumdanganya Yesu. Fanya hivi, fanya hivi kwa neno. Kwa hiyo shetani anaweza kutumia neno la Mungu kukudanganya. Anatumia neno la Mungu kukudanganya. Au ndugu yako anaweza akatumia neno la Mungu kukudanganya. Kwa sababu neno la Mungu unaweza ukalitumia kwa jinsi unavyotaka wewe, lakini si kwa jinsi Mungu anavyotaka. Neno la Mungu linajielezea lenyewe. Naelewa, okay. Kwa hiyo tuendelee. Mstari wa 7.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa shetani alikariri kwamba jitupe kutoka juu kuja chini, ufe, ujiokoe, jiokoe sasa, utakufa, utakufa, jirushe. Lakini Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Yesu, unaona haya yote? Yesu alikuwa anatembea zake, akaenda akapanda kwenye kilima, akawa anatazama hivi, shetani akaingia. Unaona? Unaona hii yote? Ukinisujudia tu mimi nitakupa. Yaani mfano shetani anakupeleka sehemu, anakuweka kwenye trap ya rushwa na kadhalika. Anakuambia chukua tu. Yaani ukichukua hii, mwache tu Yesu wako. Yesu wako nini? Ulokole wa nini? Wewe achana naye. Ukichukua hii, nitakupa nyumba, nitakupa gari, nitakupa ni so. Chukua tu, chukua Yesu so. Anakuonyesha mali na miliki zote za dunia. Mwache Yesu tu. Kwa nini? Huku nitakupa kila kitu. Haraka tu. Yesu umeomba mwaka jana. Uliomba miaka 5 iliyopita. Miaka 10, hata kiwanja huna. Achana naye. Njoo huku, huku, huku. Ukiomba tu huku. Kesho tumepata. Bible inasema hivi, atakaye utajiri kwa haraka, huo utajiri wake utapungua kidogo kidogo. Okay, tuendelee. Kwa Yesu akamwambia haya hiyo, Yesu alimwambia, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika kumtumikia. Yesu alishinda kwa neno, na alitambua kwamba ni shetani anaongea, sio Mungu. Shetani alikuja kwa neno la Kristo, alikuja kwa hilo neno, alitumia hili hili kumdanganya Yesu, alitumia hili hili kumdanganya Yesu. Lakini Yesu alikuwa anatambua sauti ya Mungu, anajua kabisa Mungu haongei hivi. Mungu hataki vitu vya haraka haraka. Mungu anaenda taratibu, slowly but surely. Hata dunia Mungu dunia alikuwa anaweza kuumba siku moja. Yaani ile siku ya kwanza tu, siku ya kwanza akasema iwe nuru, iwe miba, iwe miti. Akamaliza hivyo vyote akaenda kwa Adamu. Adamu wako. Lakini hakufanya hivyo haraka namna hiyo. Mungu alienda taratibu. Siku ya kwanza akaumba nuru. Akaenda siku ya 4, akaenda siku ya 6. Haya, akamuumba Adamu. Alikuwa anaweza kuumba vyote siku moja. Lakini why? Alienda slowly. Alikuwa anajua anachokifanya. Usiwe na haraka mama. Tulia. Usiwe na pressure. Tulia, usiwe na haraka. Haijalishi hata muda unaenda hujaolewa. Una miaka 40 hujaolewa. Una miaka 35, 45 hujaolewa. Usiwe na haraka. Mungu habi limited by time or by space. Time haiwezi kumlimit Mungu. Tuliona kwa Sara. Sara, Mungu haikumlimit time. Age ya Sara haikumlimit Mungu kufanya kitu. Age ya Ibrahim haikumlimit Mungu kufanya kitu. Mungu habi limited. Huwezi kumlimit Mungu by time. Mungu habi limited by time. Ni wewe tu. Ni wewe tu wasiwasi wako. Unakimbia na muda, so time, nafikisha miaka kadhaa sijazaa, so who cares about that? Mungu anasemaje? Atafanya, atafanya. Amepromise atafanya. Kwa maana neno lake limehakikishwa. Na kwenye neno, kwenye Zaburi inasema, na neno la Mungu na ahadi zake ni kuu kuliko jina lake. Amezitukuza hizo ahadi zake kuliko jina lake. That's God. Don't worry. Relax. Amini ahadi zake. Hata shetani anakuambia sasa, sasa umefikisha miaka yoyote 35, 36, 40, hujaolewa. So kazae tu. Umejitunza miaka yote ya nini? Si nenda tu katembea huko uzae. Umefikisha 30. Hata mchumba tu 35, hata utongozwe utongozwe. Eh? Nenda tu, tafuta tu mwanaume yoyote, zaa tu. Eh? Kazae tu. That's not God, that's the devil. Unakwambia kazae tu. Kazae tu. Kazae tu nje, tafuta yoyote tu hapo. Zaa, unatubu na so. Unachelewa. Cheki fulani. Mbona anaishi maisha mazuri tu? Mbona fulani anaishi maisha mazuri tu? Don't worry.
Vumilia, tulia, vumilia, vumilia, usihofu. Mungu anakuwazia mema na ahadi zake ni amini na ni kweli. Okay, ngoja tuangalie story mfano mwingine wa Anania na Safira. Tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 5, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuizuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake hakikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukumwambia mwanadamu bali Mungu? Kwa Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Cheki hiki kitu. Anania na Safira ilikuwa kwenye harambee kanisani, wakasema tutatoa kiwanja. Okay, Mungu akasema okay, ina shida. Wakaenda wakauza kile kiwanja. Wameuza kile kiwanja hela nyingi. Walipoleta nyumbani, mfano labda hapa tuuze labda milioni 200 au bilioni 1 tumeuza. And then wakasema hii hela yote tutaitoa kwenye kazi ya Mungu. Walipoicheki ile 1 billion, walipoicheki ile milioni 100, milioni 200, milioni 100 ngapi? Yeye na mke wake, hii nyingi sana. Hii ndio kwa Mungu yote hii. Shetani akasema nao, hiyo hela nyingi sana. Anania, hiyo hela nyingi. Ile hela nyingi sana. Chukua kidogo tu, kata tu kidogo. Kata tu kidogo. Chukua tu kidogo, peleka tu. Si sadaka, peleka tu. Peleka tu. Kwani kina Petro atajua? Wewe chukua, kata kidogo. Wewe uliahidi hela yote kiwanja. Ndio. Kata tu kidogo. Mawazo hayo yanasema. Kata tu kidogo. Hii hifadhi, utafanyia mambo yako. Kwanza watoto hawana school fee. Watoto hawana viatu. Watoto hawana uniform. Na umeahidi, umeuza kiwanja, unapeleka kanisani. Shetani akaongea. Shetani akaongea. Shetani akaongea. Wakasema okay. Wakachukua hela, wakaficha. Wakachukua hela kidogo, wakapeleka kwa Petro. Wanafika kwa Petro. Sasa umemdanganya Roho Mtakatifu. Hujatudanganya sisi, umemdanganya Mungu. Kilipokuwa mikononi mwako ilikuwa mali yako. Na uliposema tunaitoa kwa Mungu, ni mali ya Mungu. Kwa unaweza ukacheki shetani anavyosema na wewe. Unaweza ukaweka nadhiri mbele za Mungu kwamba Mungu utafanya hivi, ukinisema tafanya hivi. And then Mungu akakufanyia, ukapata shida. Kama kina watoto hawana school fee, watoto nini. Lakini leo Mungu, nikipata kazi tu nitatoa mshahara wangu wote au nitatoa hela kadhaa. And then Mungu ametenda. Watoto hawana school fee, shida zinatokea. Watoto hawana school fee, mtu anaumwa. Kumbuka uliahidi mwenyewe. Hujaahidi kwa mwanadamu. Sasa shetani anasema mkopeshe tu, umwambie Mungu nikope. Kwa hiyo natoa mwezi ujao. Natoa mwezi ujao, natoa mwezi ujao. Kwa angalia situation kama, je, Mungu anasemaje kuhusu situation hii? Lakini katika hili tuna wajibu ambao sisi tunatakiwa tumtafute Mungu. Wajibu wetu sisi ni kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa kusoma neno lake na kuomba. Kwa katika situation kama hizi, ili uweze kutambua sauti ya Mungu, lazima tufanye wajibu wetu, tumtafute Mungu kwa bidii, tuombe kwa bidii, ili tusome neno kwa bidii. Itakuwa ni rahisi mno kwetu kuitambua sauti ya Mungu. Tuangalie Yakobo sura ya 5, sura ya 4, Yakobo sura ya 4. Andika Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Andika Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Andika. Biblia inasema hivi: mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa wajibu wetu sisi ni kumkaribia nani? Ni kumkaribia Mungu. Tukimkaribia Mungu naye Mungu atatukaribia sisi. Tukimkaribia Mungu, naye Mungu atatukaribia sisi. Kwa wajibu wetu sisi ni kumkaribia Mungu, kumtafuta yeye. Ukimtafuta yeye, atakuwa karibu yao na wewe. Kwa itakuwa ni rahisi mno kumsikia. Itakuwa ni rahisi sana kusikia sauti yake. Itakuwa ni rahisi sana kusikia sauti yake. Itakuwa ni rahisi mno. Kwa hiyo leo tumejifunza vitu viwili. Pointi mbili. Mungu atusaidie, tutaendelea. Somo letu la leo lilikuwa ni jinsi ya kutambua sauti ya Mungu. Na moja, point number 1, tukaangalia anza kujifunza jinsi gani ya kutambua sauti ya Mungu. Tukaangalia unatambuaje? Kwa neno la Mungu. Mbili, kila neno utakalolisikia likisema ndani ya moyo wako, likisema ndani ya fahamu zako, likisema kokote, ukipewa ni ushauri, upime kwa neno la Mungu. Upime huo ushauri au hayo maneno au hayo mawazo kwa neno la Mungu. Je, Mungu anasemaje katika hii situation? Mungu anasemaje? Kwa tumejifunza hivyo vitu viwili. Kwa tutakapokuwa tunapata muda tutakuwa tunaendelea. Mungu atusaidia nyakati zinazokuja, mzidi kutuombea. Tukipata muda tutakuwa tunajifunza hivi vitu. Tunajifunza jinsi ya kusikia sauti ya Mungu na kadhalika. Lakini hapa leo tumejifunza jinsi ya kuweza kutambua sauti ya Mungu. Kwa utaitambuaje? Through his word. Kwa unatakiwa uwe karibu na Mungu. Ukae humo. Feed your heart with that word of God. Feed your heart. Jaza moyo wako na neno la Mungu. Mungu akubariki kwa somo hili. Ubarikiwe sana. Okay, tuombe sasa. Wale ambao hawajampokea Yesu, wanahitaji toba, wanahitaji kutubu. Weka mkono wako kwenye moyo. Weka mkono wako kifuani kwenye moyo. Tuombe. Sema, utafuata maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu. Nimekukosea wewe tu. Naomba unisamehe. Futa jina langu. Futa jina langu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, kitabu cha hukumu. Naandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisamehe Bwana Yesu. Nitakase Bwana Yesu. Nioshe kwa damu yako. Nioshe kwa damu yako. Unifanye upya. Unifanye upya. Dhambi isinishinde tena. Dhambi isinishinde tena. Dhambi isinishinde tena. Nisirudi tena Bwana Yesu. Nishike mkono Bwana Yesu. Nisirudi nyuma. Katika jina lipitalo majina yote. Amen. Amina. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana. Kwa tunaingia kwenye maombi yetu sasa. Tunaanza kuomba sasa. Kwa hiyo jiandae, weka.